Ananielezea kitu.
Eh.
Anasema kitu kikubwa mwanamke au msichana anatakiwa awe nacho ni kuwa na macho ya rohoni.
Eh. Eh. Ndio.
Macho ya rohoni, mwanamke
Ya rohoni.
Eh.
lazima awe nacho.
Sasa hayo macho ya rohoni ni yapi?
Mm.
Ni ule uwezo wa mtoto wa kike kumwangalia mwanaume ambaye hana kitu, hajafanikiwa, lakini akajua huyu atafanikiwa,
Eh. Mm. Ndio.
Potential.
niambatane naye.
Mm.
Yaani anasema wanawake wengi kinachowasumbua hawana macho ya rohoni.
Ndio. Mm.
Sasa wanahangaika na sisi mabosi. Sisi mabosi tunaona tu wa kawaida, watakuja saa hotelini, utamchukua, lakini anatakiwa atafute mtu yani ambaye amemuona kwa macho ya rohoni
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Yeah.
kwamba leo huyu mtu hana kitu, lakini anavyoamka asubuhi hana hata kazi, anaenda
Eh.
Sure.
kushinda sokoni, kuna sehemu atafika afu aambatane naye.
Mm.
Yeah.
Kwa amezungumzia sana macho ya rohoni.
Mm.
Yeah.
Mm.
Wasichana wengi hawana macho ya rohoni.
Ina
Mabinti wana macho ya usoni.
Yani unakuta tete mara kafika 37
yeah. Yeah.
Mm.
anaanza tena kusumbua vibenteni.